Mungu huwa hatumii watu ambao hajawatengeneza, kwa sababu kumtumia mtu ambaye hajatengeneza ni kutafuta murder case, ni kumuua huyo mtu ambaye hajatengenezwa. Haleluya! Sasa nilikuja kufahamu ili Mungu aweze kukutumia katika jambo lolote, katika eneo lolote ambalo ungetamani kuona Mungu anakutumia. Haleluya! Kuna mambo makubwa mawili ambayo Mungu anayatazama kwa mtu. Ukimwona mtu yoyote anatumiwa kwa namna ambayo kibinadamu ni kama unaona kabisa hii huyu kuna mkubwa ambaye inamsaidia kufika hapa alipofika. Mungu anatazama mambo makubwa mawili, na nataka nikwambie hayo mambo kwa sababu kiukweli kila anayenisikiliza mahali hapa, manake Mungu ana program na ajenda naye kwenye nyakati za siku za mwisho. Haiwezekani wewe ukapata shauku na desire ya kuweza kuja ukaacha usingizi wako kuja kwenye mkesha. Haiwezekani wewe ukawa unasikia shauku ya kutaka mambo ya Mungu. No, sio by accident. Manake Mungu ana kazi nawe kwenye kizazi hiki. Lakini pamoja na kwamba Mungu ana kazi nawe kwenye kizazi hiki, bila kujali eneo lako ni lipi, Mungu ana vitu ambavyo anaangalia kwa mtu anayepaswa anataka kumtumia. Haleluya! Kitu cha kwanza ambacho Mungu anakiangalia kwa mtu yoyote ambaye anataka kutumiwa na Mungu kinaitwa availability. Write that down. One of the credentials ya wewe kuwa enrolled in the army of the kingdom, kuingizwa katika jeshi la ufalme wa Mungu wa siku za mwisho. Jambo la kwanza ambalo itakuwa ni kama passport yako ya kuingilia kwenye jeshi la siku za mwisho ni lazima uwe available. Ukisoma katika kitabu cha Ezekiel 22 mstari wa 30 mpaka 31. Ezekiel 22 mstari wa 30 mpaka 31. Kuna wakati Mungu alikuwa anataka kuangamiza, afanye maangamizo. Alafu anasema no, nitatafuta katikati yao mtu mmoja ambaye anaweza akasimama kwenye gap, akastand in the gap, alafu anakupa hiyo. Hiyo biashara ya Mungu kutafuta watu kwenye maeneo mbalimbali bado hajamaliza. Changamoto kubwa, watu wengi they are not available. Kuna watu wengi wanaweza wakasema Mungu atanitumia. Tukisema Mungu atakuinua, wanasema amen, lakini nikwambie few of them are available. Watu wachache sana ambao wako ready Mungu awatumie. Mtu anaweza kusema mimi natamani niwe mhubiri mkubwa. Are you available kutumika na Mungu? Unataka kuja kuwa mhubiri mkubwa, Mungu anakuambia achana na degree yako ya udaktari, uko tayari kuiacha? Utakuta basi you are not available. You are not. Una uhakika kabisa Mungu unaweza, una ujasiri wa kumwambia Mungu, unaweza ukanitegemea mimi, nipo kwa ajili ya kazi yako. Kazi yote utakao nituma mimi niko ready. Yoyote utakaosema mimi nitaenda popote.
Hebu zoom na kuzoom. Pate shoti zote mwamba.
Unadhani ndani yako hiyo kitu unayo?
Sasa utakalio moja
Ndio maana kuna wakati mwingine nisikilize, kuna watu wengine mimi kwa mfano watu nimesoma nao au nimewajua kwenye utumishi. Kuna watu mimi nilikuwa nadhani sasa hivi wanapaswa kuwa mbali.
Lakini ndio maana umefocus.
Yaani mimi ningekuwa mimi ndo Mungu kwa mfano. Kuna watu nadhani mimi nafasi yangu walipaswa wawe wao. Yaani sio ndio ninachosema. Yaani nadhani mimi sikupaswa kuwa mchungaji. Yaani nikijiangalia afu nikiwazuna mbali walioenda wao, ila wewe unapaswa kuwa mchungaji sio mimi. Ila unagundua kilichosababisha asiwe ni kwa sababu he or she is not available. Kwa hiyo Mungu anajua mtu ambaye yuko available ndani ya moyo wake. Mungu unataka mtu ambaye atakuja kukuwakilisha kwenye eneo la fedha na uchumi. Ninaweza nisielewe itakuwaje kwaje, lakini Mungu count on me. Mimi Mungu nitakujengea makanisa. Mimi Mungu nitaandaa makongamano. Ninaweza nikawa sasa hivi na struggle kwenye hela ya kula. Ninaweza kuwa na struggle, sina maisha mazuri, lakini Mungu, kama kuna watu natakiwa kwa account, mimi ni miongoni mwa watu ambao watakujengea makanisa kwenye taifa la Tanzania. Kuna mtu ananielewa? Wakati Mungu ni kweli kuna watumishi wa Mungu, kuna maprofeti ambao wamecompromise standard. Kuna maprofeti ambao wamesababisha prophetic isionekane na heshima. Lakini kama Mungu kuna